Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amelalamikia kutoonyeshwa kwa haki mipango ya mkutano ujao huko Alaska na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika vyombo vya habari vya Marekani. Anasema vyombo vya habari visivyofaa sana vinafanya kazi kwenye mkutano wangu na Putin. Mara kwa mara kunukuu walioshindwa na watu mabubu kama John Bolton ambaye alisema tu kwamba ingawa mkutano upo kwenye ardhi ya Marekani, Putin tayari ameshinda. Je, hayo yote yanahusu nini? Tunashinda kwa kila kitu. Habari za uongo zinafanya kazi kwa muda wa ziada. Hakuna kodi kwa muda wa ziada. Ikiwa ningepata Moscow na Leningrad bila malipo kama sehemu ya makubaliano na Urusi, fake news ingesema kwamba nilifanya mpango mbaya, kiongozi huyo Marekani alilalamika. Hapo awali mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa Marekani John Bolton aliambia ABC News katika mahojiano kwamba Trump amemruhusu Putin kupata faida ya kwanza kwa kuweka mpango wake wa amani kwenye meza mazungumzo. Vilevile, kongamano la video la wakuu wa mataifa ya Ulaya kuhusu Ukraine lililohudhuriwa pia na Rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky linafanyika chini ya hatua za usalama zilizoongezeka kwa hofu ya uvujaji wa habari. Bild inaripoti madhumuni ya mkutano huo mtandaoni, kama inavyoonyeshwa na shirika la habari la DPA, ni kutafuta mwafaka na Trump kabla ya mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Agosti 15 kupitia uwepo wa kibinafsi wa Zelensky mjini Berlin. Kulingana na DPA, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz pia anatuma ishara mshikamano na Kiev. Vile vile, Umoja wa Ulaya unatathmini uwezekano wa kurahisisha hatua kwa hatua vikwazo dhidi ya Urusi, lakini iwapo tu usitishaji wa mapigano nchini Ukraine utakubaliwa. Sky News inaripoti kinukuu vyanzo vya tume ya Ulaya. Vyanzo hivyo vimeeleza matumaini kuwa usitishaji vita wa awali wa siku 15 unaweza kufikiwa mara moja, ikifuatiwa na kusitisha mapigano kwa muda mrefu zaidi. Kulingana na wao, kurahisisha kwa kiasi vikwazo kutawezekana wakati awamu ya pili itakapoanza, lakini mpango wa vikwazo utatekelezwa mara moja ikiwa ukiukwaji wowote wa usitishaji mapigano utatokea. Kufuatia mkutano kati ya marais wa Urusi na Marekani Vladimir Putin na Donald Trump, Volodymyr Zelensky huenda akaondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi. Mbunge wa Ukraine Anna Sorkod anasema chaguo la tatu ni mapinduzi ya kijeshi ambayo sasa yanazungumzwa na utawala wa muda wa jeshi ambao watasaini mikataba yote ya amani. Kwa muda fulani kutakuwa na serikali ya mpito na kisha kila mtu atapiga kura. Hata hivyo, alisema kuwa chaguzi mbili za kwanza zina uwezekano mkubwa zaidi: kusainiwa kwa mkataba wa amani na Zelensky au spika mpya wa bunge na uchaguzi uliofuata. Wakati huo huo, alionya kwamba wa Ukraine watalazimika kujiandaa kwa maamuzi magumu. Moscow bado haijapokea jibu rasmi kutoka kwa Kiev juu ya mpango wake wa kuanzisha vikundi vitatu vya kufanya kazi kwa mazungumzo. Naibu mkurugenzi wa idara ya habari na vyombo vya habari ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Alexei Fedeyev, anawaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa Julai 23 kwa Istanbul, tulipendekeza kwa upande wa Ukraine kuunda vikundi vitatu vya kazi kuhusu masuala ya kisiasa, kijeshi na kibinadamu ambayo yanaweza kufanya kazi hasa katika muundo wa mbali. Hadi sasa hatujapokea jibu rasmi kutoka Kiev, mwanadiplomasia alisema. Makubaliano yoyote yanayoweza kufikiwa katika mkutano huo kati ya marais wa Urusi na Marekani, Putin na Trump, yatakuwa muhimu kwa kutatua mzozo wa Ukraine, na Volodymyr Zelensky na viongozi wa Umoja wa Ulaya watalazimika kukubaliana nao. Zoltan Koshkovich, mtafiti mkuu katika kituo cha haki za msingi cha Budapest, anasema. Koshkovich, ingawa Volodymyr Zelensky na Ulaya Magharibi, yani Brussels, London, Paris, Berlin, wana jukumu kubwa katika mzozo huo. Ukweli ni kwamba uzito wa makubaliano kati ya Marekani na Urusi unaweza kuwa wa maamuzi. Iwapo Trump na Putin watafikia makubaliano, kuna uwezekano mkubwa wa kuimarisha hali iliyopo kwenye mstari wa mbele wa sasa kama vyanzo vingi vinavyoonyesha. Katika kesi hii, Koshkovich aliendelea, Kiev na viongozi wa Ulaya wanaweza kujikuta katika hali ngumu kwa kuwa bila msaada wa kijeshi na kifedha kutoka Marekani, chumba cha ujanja cha Ukraine kitapungua kwa kiasi kikubwa. Nchi za Ulaya zinamuunga mkono Zelensky kwa sauti kubwa, lakini si lazima kuwa na uwezo wa kusimama katika njia ya makubaliano yoyote yanayoweza kutokea kati ya mataifa makubwa. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza hivi karibuni kuwa atafanya mazungumzo na viongozi wa nchi za Ulaya ambao wanataka kuhitimisha makubaliano ya utatuzi wa migogoro ya Ukraine. Anasema, nitazungumza na viongozi wa Ulaya kwa muda mfupi, ni watu wazuri wanaotaka kuona makubaliano yakifanyika. Utawala wa Kiev uko tayari kujadili usitishaji vita pamoja na usitishaji wa anga ili kuongoza mazungumzo ya amani ya kweli. Mshauri wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, Mikhail Podolyak, anasema katika mahojiano na Corriere della Sera. Kulingana na yeye, Ukraine iko tayari kujadili hali hii ikizingatiwa kama hatua ya kwanza ya kuanzisha misimamo ya kweli ya mazungumzo. Vilevile, uongozi wa Ukraine una wasiwasi kwamba rais wa Marekani Donald Trump ataweka masharti yake ya kusuluhisha mzozo huo kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, kulingana na Politico. Vile vile, Washington imezitaka mamlaka za Ukraine kufanya tathmini ya kweli ya uwezo wake kabla ya mazungumzo kati ya Putin na Rais Donald Trump. Politico inaandika, Marekani inawataka wawe wa kweli katika tathmini yao ya kile wanachoweza kufanya na nguvu za kivita walizonazo, afisa wa Marekani alisema. Rais wa Marekani Donald Trump hana mtu ndani ya utawala wake anayeielewa Urusi au Ukraine. Financial Times inamnukuu Eric Rubin, mwanadiplomasia wa zamani wa kazi ambaye aliwahi kuwa balozi wa Marekani nchini Bulgaria. Ni salama kusema kwamba Trump hana mtu hata mmoja wa kutunga sera ambaye anajua Urusi na Ukraine, anamshauri. Marekani ilimpa jukumu mjumbe maalum Steve, na mazungumzo ya kuongoza ya Moscow yanaendelea wakati wataalamu wa taaluma wametengwa, gazeti liliandika. Kulingana na hilo, hii inakuja kwani Trump ametanguliza uaminifu juu ya uzoefu kutoka kwa timu yake. Vile vile, jeshi la Ukraine linazidi kuchanganyikiwa kutokana na mtindo no. Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekuwa akipigana sio dhidi ya Urusi bali dhidi ya watu wa Ukraine ili kuiangamiza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema Zelensky hapigani dhidi ya Urusi, Zelensky anapigana na watu wa Ukraine, na dhamira yake ambayo aliagizwa na mtu fulani ni kuharibu taifa la Ukraine na kuliangamiza chini ya bendera za utaifa na bendera za utambulisho fulani wa taifa na kuiharibu kimwili. Mwanadiplomasia wa Urusi alisisitiza kwenye radio Sputnik akitoa maoni ya kukataa kwa Kiev kuchukua sehemu ya wafungwa wa Ukraine 100. Wao Kiev hawahitaji raia wa Ukraine wakiwa hai au wamekufa, alisisitiza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.